Neno jinsia tata limekuwa tata kweli masikioni mwa watu. Jamii inatajwa kufanya unyanyapaa kwa watu wenye hali hiyo. Wenyewe wanasema serikali inapaswa kutoa kauli ambayo itawapa nafasi nao kuishi katika jamii na kupata haki zao za msingi bila kunyanyapaliwa. Mwanaharubini wetu Florence Mavindi anasimulia zaidi juu ya ripoti hii.
Mama alikuwa amenibeba nilikuwa na miezi kama 6 hivi. Mama analisha keki kwenye birthday yangu ya miaka 15.
Anaitwa Baby John. Sasa ana umri wa miaka 27. Maisha yake ya utoto yalitawaliwa na upendo kutoka kwa familia yake, lakini muda mwingine hata watu wa karibu walikuwa wakimnyanyapaa.
Hali yangu ya utoto, kwanza niliishi kiunyonge. Mtu anaweza akapita tu kwa sababu tayari ana habari yako tu kwa ufupi, akakuita hapo jike dume. Majina kama hayo ni majina ambayo nilikuwa yanatembea katika fikra zangu na kichwa changu nilivyokuwa nakua.
Ni vigumu kumwelezea kuhusu jinsia yake na anaingia kwenye kundi la watu wa jinsia tata duniani.
Wakaka wao wanavyokuwa wana vitu vyao waga wanavionaga, mtu anatambua mimi sasa hivi nimekuwa labda kijana, na mdada akikua kuna vitu ambavyo anaviona anatambua labda mimi nimekuwa labda mdada. Mimi sijaona kokote katika pande hizo zote mbili. Na kikubwa zaidi siwezi kuwa hivyo kwa sababu nina mapungufu ya viungo vya pande zote mbili. Yaani kwa hiyo mimi sidondokei kokote.
Mbali na muonekano wake wa kike wenye mvuto na sura yenye tabasamu lenye bashasha, mwenyewe anasema hana hisia za kike wala za kiume.
Mtu anatamani labda awe na mahusiano na mtu, mimi siko hivyo. Yaani utapataje sasa hizo hisia? Huwezi kupata hisia zozote.
Harakati za uchaguzi mkuu nchini Tanzania mwaka 2020 ndizo zilizomuweka hadharani Baby John na kuomba kura kwa wajumbe ili aingie katika kinyang'anyiro cha viti maalum kupitia chama kilichopo madarakani cha CCM.
Ni mwanafunzi wa taaluma ya madawa katika elimu ya vyuo vya kati diploma. Namba yangu ni namba 2. Mimi nilizaliwa nikiwa mlemavu miaka 26 iliyopita. Nilizaliwa nikionekana la umbo kama la mwanamke, lakini ninavyosimama mbele yenu hapa siwezi nikajitafsiri kama mama, kama dada au kama mtu yoyote, kwa sababu nilizaliwa sina jinsia ya kike wala sina jinsia ya kiume. Wamama, naomba nisaidie ili niweze kutoa watu wengine ambao kama sisi, wengine wanajificha, wananyanyaswa huko. Naomba mnisaidie wamama.
Wengi walimtafsiri kama mtu anayetumia hali aliyonayo ili aonewe huruma katika uchaguzi, jambo ambalo lilimuumiza mno, ila anasema hajakata tamaa, yeye ni jasiri.
Wazo lililonijia kichwani ni kufungua taasisi ambayo itakuwa inasimamia watu wenye changamoto kama yangu. Kwenye watu ambao wanafanya usajili, ukiwaambia hicho kitu wanakuambia sasa hicho kitu utakisajili, labda utakisajili vipi? Yaani watu wanaona kama vile labda ni mambo ya ajabu, labda unataka kufanya labda mambo ya ushoga. Yaani unajua kila mtu ana tafsiri yake.
Tangu uanzishe hiyo taasisi ni muda gani sasa, na kuna watu wote ambao wameweza kujitokeza wana matatizo hayo, wanaweza kusema jinsia tata?
Ninao katika taasisi watu wazima kwa watoto. Waliofikisha taarifa zao katika ofisi ni 10 mpaka 20, lakini ambao wamenipigia simu ila hawako tayari kusogea kujumuika na mimi wanaweza wakafika hata 50 na kuendelea huko mbele.
Nchi kama Ujerumani, India, Kanada pamoja na Kenya zimeidhinisha hatua zitakazoangazia masuala ya wananchi wao wanaozaliwa na jinsia tata au jinsia mseto. Vipi kwa Tanzania?
Swala la unyanyapaa litaisha endapo kama mamlaka itatamka. Unajua mamlaka ikitamka kuna nguvu kidogo ambayo mtu anaiona kweli hili jambo liko serious, yani hili jambo ni thabiti kabisa, watu hawa wapo na linatakiwa lichukuliwe hatua.
Kuvunja ukimya kwa Baby kuna waibua wengine wenye jinsia tata nchini Tanzania.
Kwanza yani kwa mimi hasa ninachokiona, hasa jambo la kwanza ni hilo unafuu kama wa matibabu, kama kwenda hospitali. Unajua saa nyingine mtu unakuwa Ndio tatizo lipo, lakini unataka kulijua kwa undani zaidi. Lakini ukifika hospitalini hizo gharama, mambo yanakuwa ni mengi, unakuwa mshindwa, unabaki tu umetulia, yani kwamba unaona sasa kwamba hili limeshakuwa ni la.
Anakuuliza mbona huolewi, au mtu anakuuliza mbona hauna watoto. So hizo ndo changamoto kubwa ambazo tunapitia. Pia kuhusu serikali, ningependa serikali iweze kuwasaidia watu ambao hawawezi kuafford hizi gharama za kwenda kufanyiwa surgery, kwa sababu hizi gharama ni kubwa mno. Watu wengi wako na tatizo hili, pia hawajafanyiwa surgery, so ni gharama ndo zinawafanya wasifanyiwe surgery.
Changamoto kisaikolojia, changamoto hiyo nyingine kwenye jamii, changamoto tukienda hospitalini, changamoto hata sehemu zetu za kazi, kwa sababu unaweza ukakaa na watu yani mnakaa yani, ila sasa wewe unajihisi vibaya jinsi ambavyo watu watakavyokuchukulia labda. Kwa hiyo yani tunaishi kama vile tunaishi kwenye maficho. Mtu unahisi kama vile yani kuna kitu kikubwa sana lakini unashindwa kukishusha kwa sababu ni changamoto yako.
Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa watu waliozaliwa na jinsia tata ni asilimia 0.05 hadi 1.7 duniani kote. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Florence Mavindi wa TBC.